Moja kati ya kipande ambacho kilisombwa na maji katika station ya Muni Sigara ni hiki ambapo nimesimama juu ya reli kama ambavyo unashuhudia. Lakini wahandisi wetu mtazamaji wakafanya kazi juu chini kuhakikisha kabisa kwamba pamoja na kipande hiki kuliwa na maji, basi wanaisogeza reli yetu upande wa pili mbele kidogo, ili treni zetu ziweze kufanya kazi zikiwemo za mizigo na abiria. Na hatimaye kama ambavyo unaona picha hii, hiyo ni reli mpya ambayo sasa hivi imetandikwa kwa ajili ya treni zetu sasa kupita rasmi. Na wakati wowote kuanzia hivi sasa tutashuhudia troli zikipita hapa, gari za mizigo na kisha treni za abiria zitapita hapa. Mtazamaji, hebu ungana na mimi tuweze kuzungumza na mhandisi Ismail ambaye ana mengi ya kutuambia kuhusiana na kazi ilipofikia. Karibu mtazamaji.
Hali halisi ya njia kwa kipande cha Kilosa mpaka Gulwe, urejeshaji kwa kweli unakwenda vizuri na mpaka leo hivi hii tarehe 21 njia kuanzia Kilosa mpaka Gulwe sehemu zote zilizokuwa zimeharibika zimeweza kurejeshwa, kwa maana ya kwamba sasa zinaweza kupitika. Na kwa hivi leo sasa tutakwenda kushuhudia ile sequence ya kupitisha magari au mitambo kwenye njia yetu iliyorejeshwa, ambapo kwa kawaida tunaanza na hizi gari za kazi heavy duty trolley HDT, na vile vile tunakuja gari za mizigo, lakini baadaye pia tunakuja abiria. Kwa eneo hili la Munisagara tulikuwa tuna eneo kubwa takriban mita 500 ambayo ilikuwa limeharibiwa vibaya sana mafuriko. Na hapa kazi ilianza tarehe 15 na hapa tuliweza kufanya uchepushaji wa hii njia ambao tumeianzia kule station kule, kama unavyoona kule una trolley iko kule imeingia na itapita muda sio mrefu hapa kwenye njia ya mchepuko. Hii trolley ilikuwa inakuja moja kwa moja kwenye njia ambayo imeharibiwa vibaya sana mafuriko, lakini kwa sasa tukawa tumeshajenga njia nyingine ya mchepuko, yani diversion ya mita takriban 950, karibu kilomita 1, na njia hii iko tayari na hii trolley itakwenda kupita na baadaye itapita gari ya mizigo na baadaye itapita gari ya abiria. Na kwa kifupi tumeweza kutimiza yale maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ya kwamba kufikia tarehe 21 mwezi wa pili njia yote kuanzia Kilosa mpaka Gulwe iliyokuwa imeharibika magari yataweza kupitika.
Asante mtazamaji wa TRC Reli TV, kama nilivyokujuza kwamba hatimaye tamko la waziri kuhusiana na kuwaahidi wa Tanzania usafiri utarejea tarehe 21, hatimaye dalili zimeanza kuonekana ambapo zoezi la urejeshaji wa njia limetimia lote, na ndio maana sasa hivi unaweza kuona magari madogo yanaanza kupita kwenye reli yetu ambayo ilisombwa na maji na hatimaye imerejea. Ninaye hapa mhandisi Ismail. Mhandisi, mambo vipi?
Safi kabisa, safi.
Bwana, naona una furaha kweli kweli.
Kweli ni kweli.
Kazi kama inakwenda kukamilika sasa.
Ni kweli tumeweza kurejesha njia zilizokuwa zimeharibika kwa kipande cha kutoka Kilosa mpaka Gulwe, na kwa sasa tumeanza kupitisha magari kama haya ya kazi HDT, heavy duty trolley. Na usiku wa leo tunatarajia kutakuwa kuna gari nyingine, gari ya uhandisi, train ya uhandisi, engineering train ikiwa inateremka. Na vile vile kesho gari fleet ya mizigo itaendelea kupita kwenye njia hii na baadaye abiria.
Mtazamaji, unaweza kujiuliza hapa tuko wapi? Tupo juu ya troli. Inaitwaje hii H?
Hii inaitwa ni HDT, heavy duty trolley, ni trolley ya kazi.
Aha. Troli ya kazi. Na kweli ukiangalia pia hapa juu tuna wafanyakazi wazalendo ambao wamejitoa kwa nguvu na mali kuhakikisha kabisa kwamba usafiri unarejea. Kazi kubwa imefanyika, ni zaidi ya asilimia sasa tunakwenda 90 mtazamaji, kwa maana ya kwamba sasa treni zinapitika. Kuna maeneo madogo madogo ambayo mpaka kufikia kesho asubuhi yatakuwa yamekamilika, lakini kifupi ni kwamba njia imefunguka rasmi na ndio maana unaona troli zinapita hivi sasa, ingawa vijana wetu bado wapo kazini. Mtazamaji, usafiri unarejea. Nikiripoti kutoka hapa juu ya troli hii ambayo mhandisi anaiita
Ni HDT, heavy duty trolley.
HDT, troli ya kazi. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.